Na tuone sasa kwenye media zetu tukitoa hizo habari, lakini vile vile sisi tukiwa ni wadau vile vile wa kutoa message kwenye mikutano, na kama itakuwa ni vyema zaidi hata kwenye mikutano hii ya ndani kwenye kuanzia level ya chini, serikali za vitongoji, serikali za mitaa, vikao vya serikali ya kijiji, lakini kwenye kata, tarafa, hata wilaya kuwe na ajenda hii muhimu inayohusiana na mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo waandishi wa habari, wale watafiti wenye kufuatilia jambo wawe supported, wafahamike, wawe encouraged kuingia ndani, collect hizo information au hizo data, kuzicompile na baada ya kuzitengeneza wanazileta kwenu, nyinyi mnazichambua, baada ya pale mnazifanyia kazi za kitaalamu ili kudhibiti maeneo hayo.
Katika eneo la operation tumefanikiwa kufanya operation maeneo mbalimbali ya kanda ya Arusha ambapo tumefanikiwa kukamata bangi kavu zaidi ya gunia 237 na kilo 3 ya bangi kavu ambayo tuliteketeza eneo la Arumeru kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Arumeru. Lakini vivyo tulikamata gunia ya kilo zaidi ya 310 ya bangi ya mbegu za bangi ambazo tuliziteketeza. Lakini vivyo katika eneo la heroin tumekamata heroin katika ukanda huu wa kaskazini zaidi ya gramu 1.5, yani gramu 1.5. Lakini katika eneo la mirungi tumekamata zaidi ya kilogramu 121 katika kanda yetu ya kaskazini. Katika jumla ya operation tulizozifanya, kesi ambazo tumefanikiwa kuzifungua ni kesi 34 ambazo zinaendelea katika mahakama zetu za mkoa wa Arusha na mikoa jirani. Lakini vile vile watumiwa ambao walitumiwa kutokana na dawa hizo ambazo zimekamatwa, wametumiwa kujihusisha na biashara hiyo haramu au matumizi ni zaidi ya 50. Kwa katika eneo la operation kwa muda mchache tumefanikiwa kwa kiwango hiko. Lakini katika eneo la uelimishaji ambao mimi ninalisimamia tumefanikiwa sana sana. Tumetoa elimu juu ya madhara ya matumizi na biashara dawa za kulevya kwa taasisi nyingi. Shule mbili za msingi, shule ya Greenville na shule ya nyingine ya International Zachas, lakini tumetoa shule za sekondari Lesnoni, Kisumiri. Tumefanya kwa vyuo, chuo cha uhasibu Arusha, tumekusanya waraibu kwa pamoja, ambao event ya juzi hapo tumefanya katika chuo cha Arusha Technical. Tumetoa kwa mataasisi ya umma kama TAKUKURU, tumeshirikiana nao katika kutoa elimu shuleni na vyuoni. Tumetoa elimu katika hizi sober house, tumetoa elimu katika nyumba za utengamao rehabilitation center kama Mwangaza Rehabilitation Center. Tumetoa elimu kila ambapo kuna platform kwa wajasiriamali, na leo tumekutana hapa, tumetoa elimu kwa uchache katika kikao chetu cha waandishi wa habari kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa ya kulevya na kuhamasisha waandishi wa habari tushirikiane nao katika kutoa elimu, kwa sababu tunaamini waandishi wa habari ni wadau muhimu, wana audience kubwa, wana coverage kubwa. Kwa hiyo tukiwatumia vizuri, tukiimarisha ushirikiano nao, tutasaidia sana katika maeneo ya elimu, ushiriki wao kwenye kutoa ripoti za wahalifu wa dawa za kulevya, ushiriki wao kwenye matangazo ya kielimu, ushiriki wao katika vipindi mbalimbali, kutualika wataalamu tuje kuzungumzia madhara kisayansi, kitaalamu, ushiriki wao kwenye kuwapatia watu elimu kuhusiana na tiba, ushiriki wao wa hali na mali, uzalendo wao katika kufanya hizi kazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja hapa. Kanda ya kaskazini iko macho, kazi zake zinaendelea, na tunamshukuru Kamishna Jenerali Atas James Lyimo kwa kuimarisha.
Tumefurahi leo tumepata semina kuhusiana na dawa za kulevya. Kwanza tumeweza kuzitambua aina mbalimbali za dawa za kulevya. Kama hivyo tumeweza kufahamu kuna dawa zingine ambazo ziko kwenye maduka yale ya dawa zile za tiba, lakini kumbe humo humo kuna watu wanazigeuza, wanazichepusha na zinakuwa dawa za kulevya. Lakini kingine pia tumeweza kuelezewa madhara mbalimbali ya dawa za kulevya. Na kingine ambacho tumefurahi zaidi, ofisi hizi za kanda ambavyo zimesogezwa karibu zaidi na wananchi. Wakati mwingine tunaishia tu kutoa habari na inaishia hapo, lakini unakuta hata kuna mraibu ambaye anatamani kuacha lakini hana pa kuanzia. Lakini kwa kusogezwa kwa hizi ofisi za kanda na wameweza kutueleza labda vituo mbalimbali vya kuwasaidia waraibu. Kwa kazi yetu haitaishia tu kwenye kuripoti, lakini pia tutatoa msaada zaidi wa kuwasaidia hata wale waraibu waweze kusaidika na kurudi kwenye hali zao za kawaida. Kwa mwandishi wa habari Hatupaswi kuishia tu kuonyesha labda madhara ambayo yanatokea kwenye masuala ya dawa za kulevya, lakini pia tuna wajibu wa kuhakikisha au wa kuzuia watu wasiingie kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo hatuishii tu kwenye kuripoti kwamba labda wamekamatwa, wamepelekwa polisi, lakini tuna wajibu wa kutoa elimu ili kuhakikisha wanafunzi au vijana hawaingii kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Sisi kama waandishi wa habari tushukuru kwa fursa hii ambayo tumepatiwa na Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa za Kulevya. Kiukweli tumetoka na kitu kipya, huenda tulikuwa tunafahamu, lakini leo tumefahamu kitu cha tofauti zaidi, hasa kwenye aina za madawa ya kulevya, lakini pia changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili kama waandishi wa habari. Jambo kubwa ambalo tumeliona serikali imelifanya la maana na mamlaka ni kuongeza hizi ofisi za kanda. Kwa sisi waandishi wa habari inakuwa rahisi zaidi kukamilisha taarifa zetu. Awali ilikuwepo ni ngumu kupata, kwa sababu kwa mfano hii ofisi ya kanda ya kaskazini tunaambiwa ni ofisi mpya ambayo haina hata miezi 3. Kwa hiyo uwepo wao tumeona ndio umepelekea pia kutokea kwa semina hii ambayo kwa kiasi kikubwa itaturahisishia sisi kwenye kukamilisha taarifa zetu, lakini pia tumeondoka na vitu vipi ambavyo labda tulikuwa tunafanya bila kufahamu, ukianzia kwenye aina ya kuziainisha hizo dawa, lakini pia aina ya kuripoti hizo taarifa.